Ndugu wa Tanzania wenzangu na wapenzi wa mchezo, kwanza nawashukuru sana kwa upendo na support kubwa tulioipatia timu yetu ya Taifa Stars katika mechi yake ya pili kati ya Tanzania na ndugu zetu wa Kenya. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa wachezaji kuanzia captain na timu nzima pamoja na benchi la ufundi kwa namna walivyoonyesha bidii na shauku ya kupata ushindi. Na sisi kama mashabiki tumeona kwa macho yetu ya kwamba hawa Watanzania wenzetu walidhamiria kushinda mechi ya jana. Lakini kama unavyofahamu, mpira ni dakika 90 na ndani ya uwanja chochote kinaweza kutokea. Tumeyapokea matokeo si kama kushindwa, bali kama chachu ya kusonga mbele kama taifa. Na kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi ya kuja kushiriki na Watanzania wenzangu kutetea heshima ya taifa letu, lakini kubwa zaidi kutafuta ushindi katika kila mechi tunaocheza. Sote tumeona mechi ya kwanza na mechi ya pili zimekuwa tofauti. Ni matumaini yangu wakienda mechi ya tatu itakuwa tofauti zaidi. La tatu ambalo naomba kutumia fursa hii ni kumwomba radhi Rais na Watanzania wote kwa matokeo yale, sababu kila mmoja alitaka tushinde na mimi mwenyewe nilitaka tushinde, lakini niwaambie Watanzania, we may lose the battle in the field of the battle, but we never lose the war. Safari ndio imeanza ya mapambano ya kuhakikisha Tanzania inazidi kutamalaki na kuwika katika nyanja za michezo, si tu barani Afrika, duniani kwa ujumla. Niwaombe tuendelee kuwapa moyo. Na nimeongea wachezaji, ni muda wetu wa kuendelea kufocus. Tuna focus katika kuhakikisha kwamba taifa letu linazidi kupeta katika nyanja za michezo. Mtu mmoja akaniambia hata leo ya kwamba mbegu iliyokuwa imekaa miaka 39 bila kupandwa, sasa ndio tumeipanda. Sio rahisi kupata mazao leo. Tuendelee kuwa pamoja na timu yetu. Na niwaambie Watanzania kitu kimoja ambacho inawezekana hamjakiona. Vijana hawa wanajituma si tu kwa sababu ya heshima ya taifa lao, lakini ni ajira yao. Kuna watu wameoa, wana familia, kuna watoto wanategemea mpira. Manake maumivu walionayo wao ni makubwa kuliko maumivu tulionao sisi mashabiki. Hatuna budi kuwatia moyo na kuwaunga mkono. Sasa hivi wana focus na mechi ya Algeria ambapo bado tuna matumaini ya kufanya vizuri zaidi. Watanzania tuendelee kuwaunga mkono. Wanaoweza kuja Misri waje waungane na Watanzania. Tunaorudi Tanzania tukaendelea majukumu, lakini tujue ya kwamba ile transformative leadership, machungu tulionao ya kufungwa ndio yaongeze nguvu ya kujenga timu bora zaidi, badala ya kubaki tunasema maneno bila kuwa na vitendo. Sasa ni wakati wa kutenda. Taifa Stars lazima inyanyuke tena. Asanteni ndugu zangu waandishi, na nawashukuru sana Watanzania wote waliounga mkono. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa mpenzo wake mkubwa wa kutupa ruhusa ya kuja kuungana na Watanzania wenzetu, lakini zaidi naahidi ya kwamba kwa nafasi nilionayo kama mkuu wa mkoa katika mkoa wa Dar es Salaam na kamati tuliopewa ya kusaidia Taifa Stars kushinda, tumefanya pati yetu. Yaliyobaki ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kweli usiopingika kwamba wote tumefurahi kuanzia tunapoingia kwenye uwanja na Watanzania wameona hamasa ilivyokuwa kubwa mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, Taifa Stars inaongoza. Kipindi cha pili, kama nyinyi mnakumbuka vizuri, wenzetu waligundua mastaa wetu na wachezaji wakaanza tabia ya kuwaumiza. Kaumizwa Msuva, kaumizwa golikipa wetu, kaumizwa Samatta, walikuwa wanapigwa zile ataki za kumfanya mtu mpaka aogope akikaribia mpira. Ukiacha hiyo technical walizotumia, lakini pia walijitahidi sana watu wetu kuhakikisha kwamba wamelinda tusiweze kupoteza ushindi. Kwa baada ya kutoka pale, nimeenda kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Nimekutana na wachezaji, kila mmoja ana maumivu makali sana, na hata ninavyoongea hivi kila mmoja hana furaha. Sio tu kwamba hana furaha kwa sababu yeye mwenyewe anaona kama ufahamu hii mpira unavyofanya vizuri, mnapopata mechi nyingi, maanake hata wachezaji wenu wanaonekana katika timu kubwa kubwa duniani. Kumbuka kuna mawakala hapa.
Kwa na wao wanapopoteza mechi na kuondoka labda kwenye raundi ya kwanza, manake wanapoteza kupata fursa ya kuweza kuchukuliwa kwenda kwenye mataifa mengine makubwa yanayolipa vizuri katika uwanja wa mpira. Maumivu yao ni makubwa sana, lakini tunaamini ya kwamba yale maumivu, ndio maana akasema transformative leadership ni uongozi unaotokana na maumivu uliyoyapata ya kuchekwa, kudharaulika, kuonekana hufai, unayatumia yale maumivu kujenga nguvu ya kupambana. Ni matumaini yangu ya kwamba ile hali walionionyesha jana na uchungu walioonekana nao jana inawapa chachu zaidi ya kupambana na kuhakikisha Taifa Stars inarudi katika viwanja vyake vinavyostahili. Kwa hilo ndilo ambalo naweza kuliona na ndilo ambalo nimeweza kuliona na ndilo ambalo nabaki kulishuhudia na kuamini ya kwamba Taifa Stars ya leo sio ile ya kesho. Ombi langu tu kama nilivyosema, Watanzania tuendelee kuwa wamoja na tuungane na tufocus kwenye kujenga timu yetu. Timu haijengwi kwa maneno, timu inajengwa kwa mipango, mikakati na resource. Lazima tufanye hivyo kwa faida ya taifa letu. Nilivyosema kwamba mechi zetu kadri wanavyozidi kucheza, timu yetu kadri wanavyozidi kucheza, wanazidi kuboreka, wanazidi kuongeza nguvu, wanazidi kuongeza uwezo. Na kuondoka kwangu kurudi Tanzania sio kwamba tunawaacha wakiwa, bado kuna viongozi wengi wanazidi kuja. Lakini maneno niliyoongea nao na hali tuliyokubaliana na kikao ambacho tutakifanya leo jioni, nina uhakika ya kwamba hawa ni jeshi lililokamilika. Kumbuka nimesema nimeongeza familia, it's become my family, na najua nguvu walionayo wataongeza nguvu zaidi. Algeria kweli ni timu kubwa, na hata tumeona kati ya mechi ya Algeria na Senegal ilivyokuwa, lakini matumaini yetu ya kwamba bado tutafanya vizuri. Winner, they never quit, they always fight for the victory. Pila kuna maumivu. Na mimi jana nimetumiwa picha na mke wangu amekaa, kwa sababu mke wangu hapendi mpira, lakini kwa sababu ya mimi kuwepo na najua kuna watu wengi wamejikuta wameingia kwenye mpira, sio kwa sababu wanapenda. Kuna watu wanaowapenda wanalazimika kufuatilia yale mambo, na mpira unaumiza watu, na maumivu reaction yake huwa haijulikani, wanaweza kureact kwa namna tofauti. Kwa hiyo reaction ya maumivu waliyopata.